Ndugu wananchi, ndugu vijana wangu wa nchi hii na Watanzania wote, tumefikia mahali sasa hivi tuanze kutoa sauti zetu kwa watu wazima, kwa vijana, watoto wetu wanaoishi kuja kuwa na maisha ya baadaye na kuwa na uongozi wa baadaye. Kwa maana hiyo tunahitaji tusaidie jamii iliyotuzunguka nchi hii kwa ajili ya kupinga utumiaji wa shisha. Shisha imeonekana ni kitu ambacho kinaenda na wakati. Shisha imeonekana ni starehe ya vijana, lakini idadi kubwa ya vijana wanatumia shisha. Shisha ni athari kubwa ambayo tunaileta nchi hii. Naomba pia serikali waliangalie kwa kina kwamba shisha tumeikubali ingie nchini, lakini inaua vijana wetu. Inaua kwa maana kwamba kuna magonjwa mengi yanatokana na shisha. Shisha inaharibu ubongo wa akili wa binadamu. Shisha inaharibu mfumo mzima wa mwili wake, lakini shisha inaleta kansa ya mapafu na sehemu nyingine mbalimbali, lakini shisha pia inaleta ulemavu wa kudumaa wa akili kwa sababu tumeizoesha akili yetu kutumia shisha. Kwa maana hiyo basi, tunapenda sana kuwaasa wananchi, hasa vijana wa Tanzania, wakienda katika maeneo mbalimbali wasitumie shisha. Shisha ni kitu ambacho ni hatari kubwa katika nchi. Tunahitaji wabadilishe mfumo wa tabia, watumie vitu ambavyo vitawasaidia kuishi maisha marefu, lakini wawasaidie pia waendelee kutumia akili zao, ziendelee kubuni miradi mbalimbali na kuleta maendeleo ya nchi. Na kama tutaendelea na shisha, naamini kabisa kizazi chetu kitakachokuja siku zijazo, watoto wataendelea kurithi maisha ya wazazi, wazazi na wazazi. Matokeo tutapata hatuna wagonjwa, hatimaye watakuwa ni wagonjwa wa akili. Lakini hata hivyo ni bado tuendelee kutia hamasa serikalini. Hebu tufanye utafiti yakinifu, tuhakikishe kwamba hawa vijana wanaotumia shisha wanapata faida gani, na je, serikali wanapata faida gani? Na hata kama kuna faida, ile hela ambayo imetengwa bajeti ya kuleta maendeleo katika nchi hii tunaichukua na kwenda kuitumia ya kutibu wale wagonjwa ambao wametumia shisha na wakapata madhara mbalimbali. Sasa hebu tuliangalie hili, tulipime, je, tunasaidia au tunaharibu jamii iliyotuzunguka? Kwa hiyo hivi ni wakati umefika ili tuendelee kuhakikisha kwamba shisha ipigwe stop, isiendelee kuletwa nchini. Jamani, nawaomba ndugu zangu na waheshimiwa wa nchi hii, hebu tukae tutafakari kuhusu shisha. Asante.